Hello guys, this is Gideon Steak in 20 minutes. Na kama huja subscribe na unaona hii video, make sure umesubscribe at least tupande pande tuweze kupata better reach. Na ukisikiza content yetu ni content mzuri na inaweza jenga wasee. Kama unaweza jaribu kusikiza to the end, please try to listen. Ukisikia kitu unaweza comment ndio tufuatilie. I am Gideon and this is GT20 Extended episode 3.
And I'm Joel. GT20 Extended Episode 3.
So today is another day that we are looking at what is happening around the world. Na hapa Kenya kuna mambo mingi sana inaendelea. Ukiangalia, when you look around, ukiangalia kuna the shaky shaky, the world imekuwa shaky sana after the war in Iran started. That is the war in the Middle East. Because Middle East ndio sana sana tunatoanga mafuta. Na when you have somewhere where you had comfortably ama mahali ulikuwa comfortable unachukua vitu zako, ile time hiyo place inaharibika ama vitu zikianza kuharibika hiyo place inakuwa ni ngumu sana to replace that thing in a moment. So time iko Middle East kulikuja kukakuwa na chaos. When the news ama when the facts are saying mafuta ama the exportation 20% imekatwa because of the closure of the Strait of Hormuz, inamaanisha hiyo 20% ina affect countries zenye zinategemea sana mafuta from Middle East kama Africa na Asian countries, because hizo ndio nchi zenye zinategemea sana mafuta huko. Ukiangalia the countries za Middle East hazija affected because they are the producers na kuna stockpiles zenye wameweka hapo. Ukiangalia place kama US, those people are the largest producer of oil. So the American states ziko tu sawa. Ukiangalia USA, ukiangalia the Canada, ukiangalia even the South American countries, zote ziko sawa because ziko na mafuta. Apart from place kama Cuba, na hiyo ni artificially made because ukiangalia ni US ndio inaweka hizo sanctions, so inafanya Cuba isipate mafuta. But for us as Africans, because hatujai kuwa na ile independence as Africans, because sometimes huwa na I wonder a lot, unapata sile kuna pigana huko Middle East, unapata Africans tunakosa mafuta, and yet wasee kama Nigerians hapo juu wako na mafuta, Libyans wako na mafuta, na the West African countries most of them ziko na mafuta hivi zimejaa, but yet kukiwa na fracas hapo Middle East, napata kuna a lot of chaos. So when our people in the Petroleum and Energy Ministry waliona hiyo mafuta at sometime itakuja ikatike, walianza kutafuta way of now kukulia.
Kuvuna walipo wasipo, like ile inaitangwa ripe nini?
Reaping where I did not sow.
Yeah, reaping where I didn't sow.
So wanakuja sana, so wakatime vizuri, wakaona tukiitisha hii mafuta just outside the G2G agreement yenye government imekuwa ikiimport for some time, yenye at least imekuwa comfortable nayo, ndio hiyo mafuta kitambo ifike tutakuwa tumefanya mambo 1 2 3, then to create artificial shortage, ndio hii mafuta yetu ikiingia saa tuseme, ah, na tuko na mafuta imeingia, tuchukue hii kwanza tu deal nayo before G2G pia ileta mafuta yake. However, hiyo deal at some point imekuja ika break na kumekuwa na a lot of allegations, watu wanatupiana maneno. Unapata kama Mr. Ndindi Nyoro anasema ni wasee walikuwa wanakula bila kuinvolve mkubwa. Gachagua at the same time anasema hata alikuwa anaongea na wasee wa CID, wanamwambia venye hiyo mafuta ilikuwa ilifanywa deal without kuinvolve mkubwa. But when you listen to mkubwa mwenyewe, Bwana William Ruto, anasema ni yeye atapambana nao wasee, hata kushikisha wasee, that is the first step towards dealing with cartels in the Ministry of Petroleum and Energy. Unaona hiyo story ya Ruto kusema atapambana na wasee, is it ako legitimate ama ni kujigamba tu?
Okay, Ruto might be legitimate akisema atapambana na the cartels, because ukiangalia venye amekuwa akisema ali deal na au cartels wa fertilizer, coffee, na aliwakomesha, that's true.
Yeah, okay. Na okay. A sugar cane.
Yeah.
So I feel wasee wa ile time ya fertilizer time tulikuwa tunauzia mafi ya punda
Mawe.
na ikawa mawe kwa fertilizer. Hiyo ilikuwa time ya Linturi.
Yeah.
So I think for Bwana Ruto kukuja kutoa nini Linturi kama CS wa agriculture ilikuwa kama coincidence, because hiyo ndio time alikuja akapatana ile maandamano ya ilikuwa maandamano ya Gen Z, I think so, ama kulikuwa tuna some fracas. So Linturi akakuja akachujwa in that moment. Sasa ni kama alikuwa ready to deal with that situation, ni kitu tu ilimpata na ika happen.
So
So that one pia, although after then hatujapata hiyo, hatujaisikia kuna fertilizer imekuwa nini adulterated.
hatujaisikia.
So maybe aliwatishia.
So maybe bado ataweza kukata, ataweza kudeal na the oil cartels na adeal na wao kabisa kabisa, of which hatuta expect kitu kama hiyo in future happen. So tunaweza mpea benefit of doubt tuone venye ataendeleza.
Yeah, however, say, sometimes people, watu hunishangaza sana wakisema cartel. So every time a leader wants to hide behind certain thing ama akitaka kujificha behind kitu yenye anaona hawezi tackle, most of them wanasemanga ni cartels.
Ni cartels,
Ukisikiza wasee wa takataka, wanajua ni wasee wenye wanaokotanga hiyo takataka.
the middleman.
Najua wenye wana overprice takataka, kuokota takataka kama wenye anakulia kwa hiyo takataka. And since wanajua name by name na person by person.
But wanaoita cartels.
And yet wakikuja kwa public wanakuja wanatuambia ni cartels. Cartel ni nani bwana? Cartel ni nani?
Nafaa tuambie cartel ni nani juu hiji yeah.
Nafaa kusema hiyo cartel ni nani because wezi kila time nani ni kama tuseme wewe ndiye the mzee wa familia, si ndio? Then kuna ule mtoto mkorofi.
Namuita the cartel.
Then wasa wakiuliza ama nini hiyo familia ingine ikiuliza how did you deal, how do you deal, ama nani anaibanga, ama tuseme kwa familia unajua mtoto mwenye anaibanga kwa familia yako, si ndio? Then watu wengine wamekuwa tu wakishangaa nani anaibanga. Then nakuja unaambia hapa kuna cartel mwenye anatuibia na wewe unajua ni nani.
Kuna cartel. Na unamjua ni nani?
Na unajua the name. Sa cartel ni nani? So akisema ataenda kudeal na cartel ya mafuta, cartel ni nani?
Alafu pia ni kama the government wana sijui wanaonanga the citizens aje wakisema, wakiona kama wameficha hiyo kitu wanajaribu kuficha, wanafikirianga ni hatuwezi pata the information ama sijui wanakuanga wameweka nini kwa their minds.
I feel the problem yenye inakuanga sana sana to the ama with the government. Government is a machine. Of course it knows everyone by the name. Hao wanaita cartel wanajua cartel ni nani. Wanajua ni ABCD. Si ndio? But then unapata huyu msee out of his deals wakaweza kukuja kumuuproot peke yake. Maybe kunaweza kuwa na some other chain reactions ifikia hadi huyu msee. Ama maybe huu ni msee mkubwa, kitu yenye hata wenyewe wako sure they have no control over. Kama hiyo mafuta, tuseme hiyo mafuta inatoka from Middle East. From Middle East sasa tunaenda kununua from the government. Kuna ile kampuni yenye ina work na Middle East ndio import mafuta huko, si ndio?
Yeah.
Then Kenya government haina power ya kureceive mafuta. There are companies zenye zina receive mafuta ndio zi supply to the petrol station ifikie the final consumer.
Oh, yeah.
So when you say cartel, do you mean ni company ina receive mafuta ama ni mzee mwenye ameinvest pesa yake mingi sana akiwa ananunua in wholesale from ile company ina receive then ya supply? Juu cartel ni nani? Ama sometimes anasemanga tu cartel ikuwe tu ni kama tu blanket, a blanket thought, wajitoe kwa ngori na pia ikuwe hawezi uliza maswali specific.
Yeah, wajitoe kwa hiyo kakuni. Juu so nitakuja kukuuliza cartel ni nani kweli? Siwezi kuuliza cartel ni nani.
Saa huwezi ni saa ukishasema ni cartel na wasa wanaona cartel ni kitu ngori man.
Juu usha finalize ni cartel.
Sasa cartel hii cartel utaimaliza aje?
Cartel.
So hata ukisema utamaliza cartels, wasa wako like, hey, okay, let us see how he does it.
Oh, he didn't see the cartels.
Maybe atadeal na hii cartel kingoringori. But sengine unapata tu cartel ni just a blanket name kuficha vitu zenye haziwork.
Yeah.
So on that thought, nataka tusikize venye Gachagua alikuwa, there are some things venye Gachagua alikuwa anasema.
Okay.
Then when we listen to this clip, nataka si wenyewe tujiulize, is what Gachagua saying, is it the right thing that he's saying? Ama is it so much politically driven? Yeye mwenyewe anaona ni vizuri aseme ndio akuwe ako na watu behind him, ajikampenie, because sometimes unapatanga when you lose power and you feel like uko outside the power, sometimes unajaribingi kuharibia mwenye ako ndani ndio uonekane wewe ndio favorite,
Amejikabainia yeye mwenyewe. Ndio upate the points sasa, points zianguke kwako.
ndio upate some bonka points uongeze to your power.
Yeah.
So tusikize venye Gachagua anasema, then we can discuss from there kama vitu zenye anasema zina make sense ama pia ni ufala.
Yeah.
Jana on Friday, Good Friday, kumekamatwa watu mambo ya petroli. Jana nilikuwa natetea hiyo watu walishikwa, lakini sasa usiku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex.
Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua, na wakahusisha Lee Kinyanjui, wakahusisha Opiyo Wandayi, wakatafuta meli, wakaunda maneno hapo, pia wakatengeneza karibu 500 million. Sasa ile watu maproxy ya Ruto, mtu naitwa Njogu, ni mtu ya huko kwetu Meru, na mwingine anaitwa Chebet, wakaenda kwa Ruto wakamwambia, hii wafanyikazi yako wamekujenga, wameenda nyuma yako, wameleta mafuta yao bila ile yako, ile tunakufanyia inaitwa G2G, na wameunda kitu. Sasa wewe ni rais ya saa ngapi unanyang'anywa biashara na ile watu umeandika kazi?
So out of those allegations za Gachagua, what should you take from, let us start from mali anasema kuna hao wase wameenda behind the back ya Ruto, then wakaimport mafuta behind the G2G, of which the G2G anaita ni strategy ilikuwa ya Ruto, like ni kitu ilikuwa ina benefit Ruto kufanya biashara. What do you think about that?
Okay, naweza sema kitu moja inanifurahisha na huyu mzee. Huyu mzee yeah, hafichi kitu, like hakuna kitu anafunika.
Okay.
Hakuna cartel. Umesikia akisema cartel hapa? Hajasema cartel.
Hajasema kata, by the way ana mention majina, anasema Njogu, anasema Chebet.
Ana mention the majina. Ehe.
But unajua Njogu is a very general name.
Yeah. But at least asemi cartel.
Okay.
Unaweza angalia ujue nani anaitwa.
Oh, Njogu ni nani kwa hiyo nini ministry?
Yeah. Uone kama iko related.
Okay.
So huyu mzee I think anaongea kitu ina make sense kulingana na mimi.
Okay.
Na ukiangalia hiyo story yote kupitia zile news zote umesikia, hiyo kitu tu inaelekea tu kwa the supreme. So for me na feel mzee ako right na ako na point, tunaweza msikiza.
Nako na point. But for me, I would vote his speech.
Okay.
Because when he says G2G ni kama ni biashara ya Ruto, what does he mean? Because for once, hii G2G ilikuwa an agreement when he was already in the government. So yeye mwenyewe alikuwa anaona hii kitu iki happen. Kwa nini hakuintervene at that moment?
So,
Okay, let us also see that he did not intervene. Maybe he did not have powers by then. Ama alikuwa anaogopa mkubwa wake kwanza kukorofishana, si ndio?
obvious ataogopa. Yeah.
Now, when you look at the government to government procurement, does it mean that when the government of Kenya imports anything, Ruto has all the powers to, yeye ndiye anaorganize hizo deal zote?
Anachukua hiyo jina government anakuwa sana yeye.
Ama does it mean, tuseme for instance, when ile fertilizer inakuja, does it mean fertilizer inakuja through the company za Ruto ndio aseme ni biashara ya Ruto? Ama tuseme when the hiyo mafuta ya G2G inakuja kwa kampani za Ruto kweli?
But haizi kuwa anaongea vitu as make sense hata kama anakosoa political. Huwezi kuja uniambia, huwezi toka tu from nowhere uanze kusema hey, huyu kijana anaiba pesa, akona amekuwa akifanya biashara hii na hii inamletea pesa hizi.
But in a democracy we are allowed to say anything.
Okay.
Hata naweza amka hapa wewe niseme wewe ni mwizi, na juu we are in a democracy, unless unichukue unipeleke kwa koti, we go and we get judged from there.
Yeah, utasema okay, but mzee ukiangalia mzee akona ka evidence, akona kitu ya kujishikilia.
Kesi yetu ikuwe decided there.
Aongei tu from nowhere.
Saa ni gani kitu yake ni gani? What is this point?
Ni umesema vizuri, ni mzee amekuwa kwa gava. Wakiunda hizo nini hizo G2G kwa hizo deal, alikuwa kwa gava by that time. So I feel sahii anaongea hivi juu hayuko saa kwa hiyo gava. So ako against the gava. So anaweza toa the secret za gava venye anataka.
Anaweza toa secrets But you know when you are going to the government unapeanga oath of secrecy. So kuna zile vitu anajua from the government hawezi toa. Okay, let's say hata hizi vitu anatoa hazikuwa involved in that oath of secrecy. Do you know that anaweza tumia hiyo chance Ya alikuwa kwa gava kudupe us as citizens. Like sisi citizen hatuna hiyo, we do not have the resources to get the information first hand.
So tunamwamini.
Na pia we do not know as much as what is happening inside the government. So for him as an insider ama mtu mwenye alikuwa kwa gava ndani, whatever he says is easier for us as citizens to believe.
Tuna trust so easy.
Also as a politician, he has his followers. Kuna wale wasee wanamfollow. And for him kufurahisha wasee wenye anamfollow, lazima he has to tell them things zenye zina trigger their curiosity. Same for instance, sahi hata sahi unaweza pata hata mtu akienda akunie pale Thika Road na aseme ni Ruto. Najua watu watafurahia, watabambika, "Eh, hii na Ruto ameanza kuwa mshenzi aje hadi anaenda na kuni
Anakunya hadi kwa highway. Ay, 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 ay.
Na alikuni usiku." Yaani Gachagua anakuja, hata niliambiwa ni CID ama niliona satellite image. Ilikuwa Ruto alikuja hapo saa 8, zile magari zote zimetoka kwa barabara. Ndiye alikuja akakuni hapo.
Makes sense.
How are you going to nini? Utaenda kukataje na una evidence?
Okay. Makes sense.
Because for me naweza I will ask this very genuine question now. Yeah, there is a part, sijui kama imekuwa kwa hiyo video, but there's a part that he says that he talked to the CID, that is the Criminal Investigation Department, ama inaitwangaje, Criminal Investigation, hiyo tu CID department, yeah.
Department. Yeah.
When he talks to them, does it mean they are gonna he has privilege to get intel ya Kenyan security?
Okay, maybe
Ama ni moles wenye amepanda huko, ama how does it mean? Because I don't think whether the security apparatus they have the privilege to go to telling everyone what is happening around.
I feel like sema DCI anaiweka, inaweza kuwa ameiweka in quotes DCI, of which ni where he gets the information from.
No, it still does not make sense. It does not make sense because hakuna venye security apparatus zitaenda ziambie Ruto what is happening in the country na tena ziende ziambie mzee kama Gachagua, mtu ako kwa government.
Juu.
That man is not protected by oath.
Okay.
The time alitolewa kwa ofisi, oath yenye alikuwa amekula kuprotect secrets za government ya Kenya na to protect even the country, they went with this elimination from the government.
Oh, okay.
So no one tells him what is happening. Hata yeye ana guess venye tuna guess, unless ni kitu inapita kwa parliament, then his members of parliament wanakuja wanamwambia there is this, kuna hii policy, kuna hii mswada yenye tunapitisha kwa government, najua ijaenda sana, hebu angalia venye unaweza ongeongea na watu wajue before ifika kwa public participation.
Unakuja unamwambia. Yeah.
If it's something we can shoot down early enough, tuweze kushoot na guess na get.
Yeah.
But kitu yenye inahusiana na kama security na security apparatus, hakuna venye msee ka Gachagua atajua. Hata yeye ana guess tu kama sisi. I would think so. Wewe unaonaje?
Na kama anakuwa kama amekuwa akiguess. Pia guess yake inaweza kuwa right. Unajua yeye ako na nini? Anajua mwenye anaongelelea venye amekuwa naye karibu. Tuseme mi na wewe sasa, so nakujua more than mtu ako pale nje, si ndio? So najua your steps, najua most of your things. So nimekaa na wewe for a while.
Okay.
Najua venye huu unafanya, like venye unafikiria, chenye unapenda kufanya. So tukisema hata nini mzee ana guess, I think guess zake zinaweza kuwa right at a certain point.
But what if out of that assumption, tuseme utoke hapa sasa, uende ukiambia watu venye mimi nimekuwa nikifanya vitu mbaya mbaya. Tuseme hata for instance, unatoka unaenda unaambia watu venye hizo nguo unamuonanga nazo, huyu mzee hata si zake, anaenda tu kwa nini Gikomba, anaiba. Hata hawezi afford kubuy hata nguo za Gikomba. He goes and steals them. And since wewe tunaishi na wewe na watu wanakutrust, what you are saying is not right, okay?
Ataniamini.
But since people believe that juu unanijua, you have more information about me.
But unajua watu,
So does this mean that what you are telling them is correct, ama are you ama wewe mwenyewe unachukua that opportunity ya kuassume that people know me, you know me better, kuniharibia jina more because pia wewe uko na interest?
okay, now
Because ingekuwa Gachagua ni msee mwenye ako neutral, mwenye ana any interest in politics ama something, ama anataka kucompete msee ka Ruto, akisema kitu at least tunaweza sema okay, anasema hivyo, msee hayuko kwa politics, he is not running for a seat,
Ako someone
ako tu ni kama saa judge, tuseme judge akuja atoe information Ama aanze kueleza venye hiyo kesi ilikuwa inaenda. Unajua we know that judge hana interest in that. Judge kazi yake ni ku tell the truth ama to say what they get from the whole story. So tunaweza sema huyu hana interest from that, so it's correct for them to say whatever they say. But when it comes to politics, what do you take from that?
Okay. Okay, mtu ata, for example, acha turudi kwa hiyo story ya mzee kwa allege nani, Ruto the Supreme. So inaambiwanga lisemalo lipo.
Na kama lipo laja.
Ah, kama alipo laja. Of which tumeona vitu mingi zimehappen, si ndio? Ni mingi sana zimehappen zenye unaweza sema yenyewe this guy is not a good guy, si ndio? So nini itanizuia mzee akiniambia huyu mzee amekuwa akifanya hivi na hivi, nini itanizuia kutoamini?
So for me, I feel hata mi ningekuwa Gachagua, unaona now your mentality, how you are thinking, hata mi I could use that opportunity to cement your faith in me, kukuchafulia jina msee mwingine.
Ai.
Naweza tumia opportunity vizuri sana kujaribu ku make sure whatever people think, I cement it. Ni kama time nani kina Raila walikuwa wanashindana na kina Ruto. They made people believe that Raila ni mchawi, but uliona Ruto kwa mazishi ya Raila wenye alikuwa anamsifu.
Okay. Yeah. Okay.
Why should you make people believe I am the devil, but at some point ama after handshake unakuja unaanza kunipigia makofi? Ni kama wasee nini, hawa wasee wa Azimio, hawa wasee wa ODM, when ile time walikuwa wanaandamana in the start of the regime ya Ruto, they already branded Ruto kama mwizi, mkora, the worst person ever to exist in the world.
Muuaji.
But immediately after sawa washa handshake na sawa akaingia kwa government, now when it is their time to eat, now Ruto is the angel. Why should you believe that Gachagua now is telling the truth?
Okay. Things do happen, bwana. Situations zinaweza kuweka, zinaweza kufixa hata kwa hiyo point yenye hauna choice ya kumkana huyu jamaa for.
Okay, another question. Swali lingine ningekuuliza ni hii. Let us say that Ruto ako na interest na hii pesa ya mafuta, si ndio? These guys have already gone behind his back. Mafuta ishafika. Amepewa hiyo intel. Na akaambiwa wase wamemake 500 million. Kwa nini through the same intel asirudishe information ya waambie kama ako na interest na hiyo deal, awaambie hiyo pesa mmeingiza bila mi kujua, so already nishajua, so I want my cut? And since ashajua at that point, hata itisha cut kubwa, hata more than he could have requested when the deal was made before it happened. He has that power already. Na hiyo information iwezi toka without him, unless it leak in a way that haitakikani, because hata before wase wakuwa arrested, hiyo information iko imeleak, ilileak already after tushajua ameshakuwa arrested na akapelekwa DCI.
Okay.
So nini ilimzuia yeye mwenyewe ku cut the deal when already the mafuta iko ndani? Na hata nimesikiza pia Wandayi akisema kuna meli ingine ilikuwa inaleta mafuta na already haitaleta, ishafungiwa kuleta hiyo mafuta because of hizi saga ziko hapa.
Okay.
So nini inaweza fanya mwenyewe asikate hiyo deal, saa hiyo pesa iendelee kuingia, ndio saa ashikisha wasi?
Okay, for me nafikiria kama umesikia wakisema the past news zimepita ni wamekuwa kwa hiyo deal for the last 3 years, ndio? Wamekuwa kula hizo pesa for the last 3 years.
Hiyo G2G, hiyo G2G agreement. But the G2G agreement is the government of Kenya agreeing with the government of, I think, ni UAE, for the government of UAE to import, kuleta mafuta to the government of Kenya at a stable price, because ilikuwa inaleta at $84 per barrel.
Yeah.
But no, if you could have been outside the G2G agreement, ile time mafuta ilikuwa juu, hata ingeenda hadi 100. Kuna time mafuta ilikuja ikateremka sana, sasa ingeenda hadi 60. But because of G2G, mafuta haijaipanda, so imebaki tu 84 because that is what we agreed. So either mafuta ipande ama ishuke. Hadi sasa kuna disruptions because of this G2G agreement. Tutacall wase wa UAE tuambie, manze, juu ya G2G agreement yetu, si make sure si hatujakosa mafuta, because tukikosa mafuta hiyo itakuwa on you na mtakuwa mna breach our contract. So ndio nauliza, if kama Ruto ashajua nini, kama angekuwa na interest in this money, nini ingemzuia kucut deal when already the mafuta iko already imesha dock na hiyo ni pesa iko already cash?
Kulingana na mimi ni kama Aliona wasee siwezi wa trust tena, like washa break his trust. Na juu mimi nimesikia kwa news venye wamekuwa wakisema, waliangalia wakaona life ya Ruto kukua kwa the power, it's like ni kaa inaenda kuisha na hatuja benefit. So it's like wako in a certain situation where they have to do it, hawajali the nini, the repercussion, unaona? So pia Ruto ako zile za pia wazee, nikienda niwaambie wanipee share yangu, nitajuaje watanitrust ama wataenda kuni snitch huko nje, like wapeane saa the whole information, wapeane hadi evidence.
So, okay.
So
So let us assume that these guys wako sure Ruto, hii time ya Ruto hapa inaenda kuisha, si ndio? What should they risk to put their signatures in books zenye kama Ruto atatoka kwa power anaweza fuatiliwa? Because you know when the other government comes, watakuja wapate hizi receipts. So in this deal I would ask a very very simple question. Kama mtu ako na akili vizuri, kama Gachagua anasema hawa say they were doing this business outside Ruto's radar, ndio when Ruto anatoka kwa gava ikuwa pia wameingiza kakitu kwa mfuko.
Wasikuwa wamepoteza wakati yote bure.
Hii ni pesa ya corruption. You know, every money that goes to people's pocket saa hii at the current situation ama the current generation ama the current time, all the money can be tracked because all pesa yote inakuwa wired, imetumwa through the bank, through the M-Pesa. So I say when the other government comes, tuseme they are wako tu, let us assume wako sure kabisa Ruto anakuja kutoka. Why should they steal money ina compromise the integrity that such that ile government ingine ikikuja inaweza audit, waulize pesa ilitoka wapi, iwe implicate?
Okay, pia mi naweza kuuliza tu swali. Acha nikuulize swali.
Yeah, okay.
Umesema hiyo pesa hukuwa followed.
Inaweza follow. There is a channel that you can follow that money hadi uishike.
So of which the 500 million zimepatikana in cash. So unataka kuniambia sasa wakitaka kujua hizi pesa zilitoka wapi, hadi zikafika kwa nyumba zao, wanaweza pata?
Kuna possibility ya kujua because ndio pia wapate hiyo cash, there must be some deals zenye zimefanyika zenye zinaweza implicate. Okay, for now ndio hiyo 500 million ipatikane. What happened? Kuna tu zile njia zimefuatilia ndio hiyo pesa ipatikane, ikuje shikwe, which means kama wanaiba juu Ruto anatoka. Unajua sasa Gachagua can see anything. Anaweza sema ako sure wanafanya hivyo juu wanajua Ruto anatoka, of which sasa ukienda uulize Ruto kama atatoka kwa kiti, yeye atakwambia hawezi.
Mi sitoki bwana. Yeye anaona plus 5 years.
Hadi wa supporters wake wenyewe ukiuliza kama Ruto anatoka kwa kiti, uko sure atasema ndio?
Hakuna.
Hakuna, haiwezekani. So these people is like, so Gachagua is trying to tell you that his belief in this slogan ya one term is iko sawa, okay? Yeye ana assume that is correct ama hivyo ndio inafaa kukua. And then because sisi kama followers wake ama wenye wana believe in him, they should believe that Ruto ana term, ama anafaa kujua pia Gachagua ana believe Ruto will not go for more than one term, okay?
By the way, ametuweka hapo.
So Gachagua will make you believe sir, these people are silly because they know Ruto will not go for more than one term.
Okay.
But ukiuliza kamp ya Ruto pia uko sure anasema ni one term kweli? When you go and ask kamp ya Ruto.
By the way, ametuweka, Gachagua ametuweka hapo kwa one term.
Sasa sinaona sasa Gachagua is trying to impress his people. So what comes into your mind? Because for me I feel hii ilikuwa okay, inaweza kuwa ni deal yenye ilikuwa inafanywa outside, behind the back of Ruto, but it does not mean that wameshikwa because hawaku involve Ruto. These people wameweza kuwa wameshikwa legally ama legitimately because Wakenya wangekuja kujua kwa nini, wangeuliza kwa nini mafuta imepanda, na waulize mbona tulikuwa na G2G agreement.
Yeah.
Then when Kenyans start asking the G2G agreement, because the government of Kenya already ishaingia kwa mess, hii kesi itaendea the other government. So when the other government ask a question like, why did you import mafuta behind our back, najua italeta mvurugu because kulikuwa na contract, na lazima when you are putting contract lazima mweke measures za protect this contract.
Oh.
So when you break my contract, you're going to pay me these damages.
Okay.
So for the government of Kenya to protect itself, Against these damages, because sasa imagine hii government ya Kenya ikienda kulipa damages zenye zilikuwa zinaletwa ni juu ya Ruto, si unaona atakuwa anajaribia jina?
Sana.
Okay, ni the same na hii Rironi Mau Summit. Si Uhuru alikuwa ameshaweka nini contract na wasee wachimbe hii barabara? Then when Ruto alikuja akacancel hiyo nini, hiyo contract, si had to pay money in tunes of billions, around 4 point something billion, ndio wasee waweze kuenda. You have not done any work, but umelipwa do because contract imeshakuwa breached.
Okay.
Naye Ruto akakuja na wasee wake, akaweka wasee wake kwa hiyo contract. So which means hii G2G iko na contract zake. So maybe Ruto is trying to protect his back.
Oh.
Maybe hakuwa involved, okay, yes, he was not involved, but for him stopping this transaction means that he's protecting his back. Na anaweka more faith into these people who are giving him oil from the UAE side ama from the Middle East side, ndio endelee kuleta. Hata ukiangalia, nimeona mafuta ya Tanzania ime increase by the na 50 shillings hadi ikabidi Samia Suluhu amefuta wasee.
Oh.
So ikifika mahali ikuwe Samia Suluhu ana control ya the price of mafuta ya Tanzania, na unajua venye she looks dictator.
Yeah, for real.
Na Tanzania, it is not as democratic as Kenya, if you know that. So which means Kenya iko na some, hata kama we do not have a lot of structures na we do not have institutional integrity, we know we have some structures so tunaweza teta tusikike na tufanyiwe venye tunataka as Kenyans. At least we are a little bit above Tanzania according to our freedom of saying what we want na tusikike. So for this deal iende sawa, inamaanisha maybe the government of Ruto is trying to kusafisha jina yao, ndio pia isikuwe imeharibu rada, sindio?
The contract.
So I think that would cover it for the hiyo story ya mafuta. But nimeona kuna kesi ingine inakaa vibaya sana. Hiyo kesi ilianza, wanasema ilianza na 100 million, jana ilikuwa 500, leo nimeona news zingine inasema hiyo deal ilikuwa 2.9 billion.
2.9 billion lost.
So pia juu hata sometimes huwa na feel ni kama as Kenyans ama sometimes hizi deal na hizi pesa huwa zinakuwa inflated, maybe ndio wafanye deal zingine huwa katikati, you can never know.
Yeah.
So hadi mimi sasa ningeweza kuwa Gachagua sasa naweza sema, hey, sasa si unaona sasa wametoka 500 million, sasa akaweka 2 point, sasa anataka kuiba hii 2.4 kwa hii saga.
Wakaenda 2.9 billion. Ah, yeah.
Sasa mimi, so if kama Gachagua akipata hii video na wenye wanamjua wamtumie hii, at least achongoe chongoe Ruto kidogo, aseme Ruto anataka kuiba 2.4 billion na hii kesi anataka kuiba 2.4 because already 5 million already iko kwa pipeline, so 2.4 ndio iko accounted for.
Wamtag hapo chini. Tuchanue. 2.9. 2.9 billion. Oh, yeah. Oh. I get. Oh.
So Gachagua akianza kuongea tu vizuri sahii, akitaka kushika masses, aambie Ruto ako ready kuiba 2.4 million, ndio maana anaweka 2.4 billion, ndio maana anaiweka hapo.
Tuchanue.
So basi
Unajua Kenya, we have been through a lot hadi ni kama tumezoea kusikiza ma big figures.
kwanza kusikia ukisikia billion sahii inakaa ni kaa pesa kidogo, bwana. Juu hata ukipenduka hii side ingine ya SHA unasikia sijui hospitali za Mandera ni kaa 51 hospitals zenye zimekuwa zikiiba in the tunes of millions, hundreds of millions.
Yeah.
But then nilikuwa naona hiyo story ya SHA. What do you take from hiyo story ya SHA kuibia Wakenya? Na do you think SHA is working ama ni decoy tu ileta wasee waibe pesa?
Okay, me the lastly I heard from SHA ilikuwa tu story ya pesa imeibiwa ile 11, ilikuwa 11 billion.
11 billion, eh.
Hiyo ndo I think lastly nilisikia from SHA. Then SHA from the word go nilisikianga SHA. Mi tu ni frustrate juu.
Okay.
Sijaona though, I don't know much, but
So for me historia ya SHA imekuwa very shady. Kuna hawa si in the opposition wanasema when they get to government ataenda kufutilia SHA mbali. But my advice, kama kuna msee anaweza nisikiza and nyi wasikizaji naweza taka pia mnipe maoni yenu. When you go to government ukitoka nje unapata kitu yenye ilikuwa inaendelea, badala ya kuifutilia mbali venye alienda akafutilia NHIF, why can't you make kitu kama SHA ikue streamline ama ifanye vizuri instead of kuifutilia mbali? Kwa nini usifanye work? When you ukisikiza allegations za Gachagua akisema out of 104 billion yenye ilikuwa invested in SHA kununua hizo systems, Kubuy Safaricom. Safaricom ndio I think ndio ina support some technologies na other companies from outside Kenya. Anasema only 1 billion was worthy all that, ingine 1.3 iliibiwa na Ruto na watu wake. Gachagua, of course, he can say anything against Ruto because they are the two opponents. He's allowed by the democracy to say whatever he wants to say against Ruto as long as he's hajapita ile hajapita, ina make sense to his people na hajapita ile personal boundaries.
As long as ina make sense. So long as ina make sense kwetu.
Kuna zile tu boundaries hafai kupita. Ikisha kuwa personal anaweza pelekwa kwa koti.
Ama watu wanakuwa wanajuana tu kiplani.
Yani watu wanajuana bwana.
Ni kucheza tu cards.
So before we go there, then SHA ikakuja ikaanza kuleta hizo saga za wasi wanasema they are not being paid. Ikaanza kusema they are not in, ikaanza kusema SHA inaibiwa pesa, kuna hii 11 billion. Every time kunasemekana hivyo, msee Duale anakuja ana negate hizo allegations, of which we know Kenya anything tukishapata chance ya kuiba tunaibanga proper. But pia there is another thing I would like inaweza taka pia kama Wakenya tujiulize. Let's say you as a, mwenye anatusikiza, mwenye unatusikiza sahi, tuseme ulichukua SHA ama tuseme hujapata ugonjwa, are you sure wewe ulikuwa umeregister for SHA kama you're not in the formal employment? Okay, let's say in this life ama in this lifetime ya SHA ulikuja ukakuwa mgonjwa. Did you register for SHA na ukalipa at that time ulikuwa mgonjwa ndio kulipia bed? And do you believe that if everyone registers for SHA ile time amekuwa mgonjwa ndio imlipie bills, hii SHA inaweza kuwa sustainable as much as you want it to be? So is it a failure of the SHA system ama is failure of Kenyans? Because most of the Kenyans wenye nasikizanga wanasemanga ama msee unapata aliregister SHA kitambo, time ilikuja inasema wasa hajaregister, because ukiangalia record ya SHA inasema iko na more than almost 30 million Kenyans wenye wameregister.
Ndio mbona na.
But unapata out of the 30 million wameregister, wenye those who are paying actively SHA hizo monthly premiums ni wase less than 10 million. So which means hii ingine around 20 million wanangoja tu ile time msee atakuwa mgonjwa anaenda hosi ndio atakuja alipe ndio alipiwe fee.
Nimekanyagia tu.
So does it, wewe unaweza run a company kama hiyo ama insurance kama hiyo kweli yenye una register only when you need it? So as Kenyans pia tunafaa kujiuliza, as much as also we do not want hii SHA ikuwe na hizi cases za theft, but pia Kenyans pia tukuwe genuine with ourselves. Hakuna venye tunaweza expect SHA ikuwe inasimama kutulipia only when we are sick, unless government ilisema SHA ni just a name, but the government itakuwa ina cover all the cost, because that is a lot of cost to the Kenyan government cover.
Yeah.
So outside SHA, before tumalize, kuna hii kesi ilikuwa last week about this lady mwenye alikuwa ameitwa kusikika on the Senate. Wenye wameenda college, mnajua ukiitwa Senate juu ya some misconduct in university, what it means. Either you are sent home for inaitwa 1000 academic days, ama unaweza suspendiwa kabisa, ama unaweza kuwa inaitwangaje, inaweza masomo yako inaweza ishia hapo.
Yani,
So when she knew that ameitwa kwa academic disciplinary senate, kaji off. So swali yangu ilikuwa, I was talking to Kim nikimuuliza, and alikuwa ananiambia maybe ni her parents are strict. So can you give your take ndio we see you?
yeah, by the way, imekuwa ikinibother for a while.
Okay.
Juu nimekuwa nikijiuliza by the way, what can make me take my life wakati nimeitwa kwa Senate, of which najua naitwa kwa Senate because of this and this and this.
Okay.
Na najua the maybe najua the expected nini consequences, ndio?
You know the consequences, the consequence that can happen.
So nini ingine itanifanya ni take my life kama najua nikienda nyumbani niko na mtu atanisikiza, unaona?
Okay.
So hiyo ndo kitu nilikuwa nauliza. Anaweza kuwa alijua juu alijua akienda nyumbani hakutakuwa kuzuri, ama alijua juu ya nini?
That's a very hot take because I feel okay. I feel parents wanakuwa strict because wenye tumelelewa in African families, unajua ukifanya makosa kidogo, hata mzazi akutume ende upike na weke chumvi mingi, unajua hiyo ni vita inakungoja.
You know that.
Mzazi akwambie ndo ufanye kitu na ukaweza kufanya, unajua ni vita. Hata kama you are sick, unless you explain yourself faster na mzazi ashike hiyo explanation, you know you are in trouble.
But for someone mwenye ashafika 18 akaenda college, do we entirely put this on parents ama can we say kulikuwa na other underlying issues? Unaweza pata msee alikuwa depressed, alikuwa tu na issues zake zimekuwa zikimbother, so hii ni maybe ilikuwa tu addition to what was happening to her in her mind, in her life.
Acha.
So chenye ilikuja ikamkujia ikamoverwhelm, because even in Kenya tunanga support system enough ya depression na hizo kind of issues. We tend to assume them a lot, na unapata msee amekuwa overwhelmed, hana mtu wa kuongea na yeye. So I would say that hii ni kitu ilimpata off guard. Sa ile amekuwa na too much to handle, then akaona sasa hii this is the easiest way to finish what has been happening.
Okay. The only easiest way to do away with it. So inamaanisha hakuwa na mtu wa kumwongelesha, like rafiki. Si obvious kuna ule rafiki yako unajua yeye tunakuwa so through na yeye, at least anajua my day to day activities.
Kuna watu wanakuwa loners, ama pia unapata uko na rafiki mwenye mnaaminiana.
Okay.
When the rafiki is around, mko open, mnacheka, you are happy. Then akishatoka, when you are alone, kibaki peke yako, the thoughts now come back and zinaanza kutorment, because depression is a disease.
Yeah.
Depression is not set ni sadness. Depression is a long, long term sadness mixed with a lot of bad reaction. Ni kama ukuwa unakasirishwangwa tu na mtu akifanya tu kitu inakasirisha, but you don't say. So that long sadness ina create an inaitangwa, for someone to create an habit ina taking only 21 days. So let's say for instance unataka kuwa msee anarunninga asubuhi, ndio ukue uingie kwa hiyo routine ya kukimbianga kila asubuhi kwa habit, you just need to run for 21 days.
Oh.
So for your sadness ndio ikuje kwa depression, you just need to be sad throughout for 21 days.
Okay.
Then you go into depressive state. Now when you're in that state, hakuna kitu ina making sense to you. So you can act as much as you want. When your friends are around, you look happy, you act. No people can act.
Juu ni habit ushai develop.
But the sadness is inside. Ni kama, okay, kwa life kuna mtu maybe every time you want to achieve something, unaonanga when you achieve that, I'll be happy. Let's say when you're in college, unasema nikimaliza college maybe nita feel happiness ama nitakuwa happy, but at the moment I'm not so happy, I feel I'm not happy. Ukimaliza college utakuwa happy because utakuwa like, okay, nimemaliza college, but nikiweza pata job naweza kuwa happy.
Naweza kuwa happy.
Ukuje upate job, but then your job does not bring that satisfaction because ile happiness haiko.
Niseme nikipata.
So unasema sasa hii mshahara nalipa nikiweza ongeza naweza kuwa happy.
Okay.
So everything that you do, you just postpone your goal, but the happiness is not there. Ndio maana most people, when people talk, wanasemanga happiness is a state of mind. You can be happy anywhere you are, with or without anything. Kuna mtu sahii anaweza chotwa nyumba yake yote, asafishwe mali yenye amekuwa nayo, na bado mzee ako happy inside.
Upate wanaendelea kicheka.
Okay, uko na hiyo sadness imesafishwa, but the state of happiness is still with you. Utajibamba, ukipana wasee mtacheka na si ile ya kujifanya. But kuna ule msee ako in a state of sadness, hiyo ndio depression. Na depression is a disease unless imekuwa healed through psychotherapy, where you find someone mwenye ako trained akuongelesha vizuri, apenetrate, tumwambie. Najua sometimes sadness does not come because you should be sad, inakujanga tu because vitu zenye umefungia. Kuna zile vitu huwezi ambia mtu. So psychotherapist anakuja ana penetrate zile vitu unaona huwezi ambia mtu, ana make sure you speak.
Unapata ushamwambia.
Na the moment you speak, una feel that relief.
Okay.
Na ile relief ukifeel, ile sadness inaenda, and that's how you treat depression. And also this is a message to all the youthful people. Life is difficult already. Hakuna kitu unaweza fanya about it. Where you are today, that is the life you are living. Now for you to change tomorrow, you have to do something about it. You work. And if you are working, you just have to wait for tomorrow and what tomorrow will bring. Because sometimes we feel like we are not doing enough. Unaweza kuwa uko employed, that employment is paying you whatever is paying you. You feel like you are not sufficient because of what you are getting. That is not a reason for you to be sad. Because as much as you're working and you're getting what you're getting, plan for that. Don't take yourself to depression because of things that you cannot control.
Kwa life hakuna destination. Because let's say for instance, say umeajiriwa 10,000. When you get that employment ya 10,000, ulikuwa unaomba Mungu at least akupe any kind of employment, umepata ya 10,000. When you get that, ukishazoea kidogo within one month or two, unaanza kuomba upate ya 20. Ukipata ya 20 utaanza kuomba upate ya 100. Ukiwa ya 100 utaomba ya million. Ukiwa ya million you'll be praying to get even more. Ni kama si ukiangalia msee kama Bwana Mwangi wa Equity. Sasa nilikuwa naona amelipwa marupurupu ya in tunes of millions, sijui ni 29 ama something millions. Hiyo ni marupurupu per year. Huyu ni msee mshahara yake per year inaenda to hundreds of millions. Huyu msee ukimuuliza kwa nini leo ana work, au ukipewa 100 millions, yeye akili yako inakuonyesha naweza pumzika, naweza acha kuwork.
Tulia. Yeah.
But when you get that, juu life, kwa life hakuna destination. When you are at that point, life itakuonyesha you can do better.
Okay.
And that's how we work. So where you are, you just work to get better. So haina haja ya kujidepress thinking that you can find a destination. Hakuna destination. Be happy where you are. Find happiness in your heart and live a better life for now. And maybe kesho inaweza kuwa better, even better, because you appreciate today. Tomorrow might be better for you. That is my take today. So, and also to our parents, msikazie wa watoto sana. Sasa akishafika 18, ukiona anakuchosha wewe mwambie sasa imefika time yako ujisimamie. Mimi nitalipa fee ukiwa shule, but beyond that wajua venye utafanya. Anything that comes to you, unless it's something you want to talk to me, you just make sure that as a parent I'm here when you want to talk to me, but don't feel obligated. And say it's time for you to try as many things as you can. And when one thing fails, that means you have a lesson. Unlike mtu mwenye ajaribu, mwenye anajaribu ana learn a lot. But mtu mwenye ana ile a try, they are not learning anything. So as a parent, be open to your children. Don't just be parent mwenye ni punisher. Be a parent mwenye anaweza kuwa approached by children na wasikize.
Yeah.
And that one will make your children better. So what is your take as we close?
Okay, for me, nataka ku appreciate ile point umetoa hapo yenye sikuwa najua. So unaweza ambia ile ya je wajua ama did you know that it only takes 21 days to develop an habit.
And habit, yeah.
Yeah, so imenibamba na nimefurahia kujua.
Okay.
Yeah.
So that is it for today. I hope to see you soon in the future. And God bless. See you soon.